Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena katika kipindi chetu cha Jumapili katika darasa la Tisona. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu azidi kuwapambia mambo yao. Ni kawaida kabla hatujaanza darsa huwa tuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awaondoshee matatizo yao, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhuluma ya mtu, hatuna deni la mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za Mola wetu, tuna radhi za mtume wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Darasa letu liko katika kuelezea falsafa ya zaka, na tulieleza kwamba dini ya Uislamu hauweki jambo lolote ila utakuta jambo lenyewe lina faida kwa mwanadamu. Hakuna jambo ambalo kwamba tumewekewa katika Uislamu ila tutalipata jambo kama hilo lina faida kwetu sisi Waislamu, ima twajua au hatujui, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashasema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Hakuna sharia yoyote ambayo kwamba tumewekewa na ndani yake kuna dhiki, ndani yake kuna idhilali, ndani yake kuna mateso, ndani yake kuna shida, ndani yake kuna tabu, huwezi kupata. Bali kila utakalokulipata ndani yake kuna maslaha, ndani yake kuna faida, ndani yake kuna manufaa, ndani yake kuna furaha. Na moja katika mambo ambayo kwamba yana faida katika Uislamu ni zaka. Zaka ni nidhamu mpya iliyowekwa kuwekewa Waislamu katika tarehe ya ubinadamu. Haikutangulia katika sheria zilotangulia zikaja kuwekwa katika umma hunu, umma ambao kwamba wajulikana kutakuwa na wapotofu, wajulikana kutakuwa na watu wenye kuitia ila dini, wenye kuitia kasoro dini. Wala haikutokea hata katika nidhamu wanaziita wenyewe nidhamu wadhi, nidhamu zilizowekwa na binadamu, mpangilio mzuri wa kiekonomi, wa kiijtimai society, kama nidhamu iliyowekwa na Uislamu ambao ni nidhamu ya zaka, kwa sababu zaka ni nidhamu maalumu, ni dhariba. Dhariba ni tax, lakini maalumu, lakini tax yenyewe hufaradhiwa. Twaweza kusema ni kama kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia sisi wanadamu, je, mali yakizidi mtayafanyia nini? Kwa hiyo mali yakiwazidi, toa katika mali yako 2.5 uwasaidie wale wasiokuwa na uwezo. Au utakuta zakatul fitri. Zakatul fitri ni kwamba wewe umefunga, siku ya pili ni siku ya furaha, kuna wenzako hawana njia ya kufurahika, wafurahishe na wao, aghnuhum anil mas'ala, kwa sababu Mtume swalla sallam alisema wasaidieni kuomba, watosheni wasiombe watu.
Au ikaekewa mali, saa ingine ukaambiwa kama mali sawa sawa, yale mali ni hayawani au yale mali ni makulima au yale mali ni fedha na dhahabu na mfano wake, ambao kwamba hivi sasa twatumia ni pesa. Na hizi zaka utakuta ni nidhamu ambayo kwamba imetunga haswa society kuleta maendeleo na kuleta uwiano na masikilizano na kupendana kwa jamii. Ni kinyume na al-ajz al-haqiqi wal-hikami. Maana utakuta zaka zimewekwa lengo na madhumuni ni kuonesha kwamba binadamu sisi ni kitu kimoja, mwenye uwezo amsaidie ambaye hawana uwezo. Na kitu ambacho kwamba cha zaka faida yake atadhamunu alijtimai, umoja, kushikana kisociety, ambao kwamba mwenye nacho humsaidia asokuwa nacho, na yule mwenye nguvu humshika mkono ambaye kwamba ni dhaifu akamsaidia. Utakuta zimewekwa apewe maskini, mgeni, mwenye madeni, kwa njia ambazo kwamba tutakuja kuelezea ni deni gani mtu husaidiwa. Kadhalika mtumwa ili atokamane na ule utumwa. Na pia zimewekwa ili kuondosha chuki, kuondosha vaghina, kinyongo baina ya wezao na asoweza. Wewe una uwezo, mimi sina uwezo, hakuna chuki baina yetu, kwa sababu mimi nakusaidia wewe. Wa baina almuslihina baina nnasi ala tijahihim alkhayri. Kadhalika tuangalie kuna matatizo gani tutaweza kuyatatua kwa kupitia zaka. Vipi tutaweza kuyatatua kwa kupitia zaka? Kadhalika jihadi, vipi tutasaidia katika sabilillahi, kwatakana watu waende wakasome, kwatakana watu wasaidiwe, kwatakana watu wapewe, kwatakana watu kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, mambo mengi sana ambayo kwamba yahitajika, zaka zitaweza kusaidia. Na utaona hizi zaka ni nidhamu, siasa bora, sio bora siasa, siasa bora iliyowekwa na Uislamu, kwa sababu lengo na dhamira limewekwa tathhiri nufusi al-aghnia, kusafisha nafsi zile ya matajiri, min danasi shuhi almuhlik, kuwaondoa na zile pupa lenye kuangamiza, wasiwe na tamaa sana, wajue tu kwamba tukipatacho kuna na cha wenzetu, tuwasaidie na wale ambao hawajapata. Kadhalika ni nidhamun khuluqi, ni mpangilio wa kujenga tabia iliyokuwa njema. Kisiasa imewekwa kwa sababu asli ilikuwa dola zikitukua tax, lakini zile tax zikiwafaa wale mabwanyenye. Umeona hukumu ya Uislamu ni kuwa taksi iwasaidie wanyonge, ambao leo tuulize kila ule aliokuwa kwenye mamlaka, je, kile kipatikanacho, na mara nyingi wanaolipa ni wale wanyonge, chatumika kuwasaidia wao au chatumika kuzidi kuwainua walokuwa na uwezo? Utakuta Uislamu ulisema hii zaka tajiri hafai kupewa. Kwa sababu gani? Ambayo yuko juu hufai tena kumuinua. Mtu hakibebi kiliokuwa juu, hukibeba kiliokuwa chini. Sasa lakini wewe angalia mpangilio na nidhamu za kinchi, haswa nchi zetu za Kiafrika, namna gani walipao taksi ili ziwasaidie wao kuleta maendeleo, lakini zile taksi huwasaidia watu ambao kwamba hawahitaji msaada. Cha ajabu, kusaidiwa husaidiwa mwenye shida, lakini utakuta baadhi ya nchi husaidiwa ambao hawana shida, wakaongezeka utajiri wao, wakaongezea mali yao, na wale ambao kwamba wao ni maskini wakazidi kuzorota, na lengo ikawa muraiyatan fi dhalika aladl, kutunga uadilifu katika kugawanya ile tax. Na ndio kaona zaka hazitolewi kwa level moja. Wale waliotajwa katika Qur'ani, innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin walamilina alaiha, mpaka mwisho, hawapewi level moja. Kila mmoja hupewa kwa kadri ya haja yake, na hupewa al-aham ala almuhim, anayehitaji zaidi tutamtanguliza fakiri kuliko maskini, kwa sababu fakiri ana shida zaidi kuliko maskini. Kuna mtu anapakukaa, anapakula, lakini hapamtoshi. Kuna mwingine hana pakula, hana pakukaa, tutaka tumsaidie huyu. Lakini yatakiwa kupatikane sehemu ambayo kwamba itasimamia mambo kama haya, iwe ni hafidhun alim, aweza kuhifadhi, ajua namna ya kuhifadhi, ajua namna ya kugawanya. Ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wal amilina alaiha, wenye kuzitumikia waelewa maskini kina nani, mafakiri kina nani, wenye deni kina nani, ibnu sabili kina nani, algharimina kina nani, ibnu sabilillahi kina nani. Wanajua kila watu wanaostahiki na kiasi kinachostahiki kutolewa. Lakini haya yote, kabla yote haya tulioelezea, utaona zaka ni nidhamun diniyun, ni mpangilio wa kidini, kwa sababu kutoa kule zaka ni moja katika daaim min daaim al-iman. Sio yote waweza kutoa zaka, mpaka ambaye kwamba mtu ana msukumo mkubwa, mtu ana kuamini kulikuwa kukubwa, kwa sababu ni moja katika nguzo muhimu sana katika nguzo za dini, na ni ibada katika ibada kubwa sana, ibada ambazo kwamba mwanadamu huikurubisha rahisi sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ilipokuwa hakuna katika Uislamu jambo zuri kama qadai hawaiji nnas, hakuna katika Uislamu kama qadai hawaiji nnas, hakuna katika Uislamu kama jambo zuri kama kukidhi haja za watu, kukidhi haja za watu hakuna. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, ahabu nnasi ila nnasi anfa'uhum linnasi, anayependekeza zaidi kwa watu ni yule anayesaidia watu. Sasa ikawekwa zaka ni kusaidia by force, maana kumewekwa sadaka. Na angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, hakuna Muislamu ambaye ni Muislamu kwa maana ya Uislamu ila apenda kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ampenda Mtume. Hakuna Muislamu asompenda Mtume, haikubaliki katika akili. Ni Muislamu hakiki, ni Muislamu wa kihakika, ila apenda kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Muislamu yoyote ukimuuliza, ukimswalia Mtume na wewe wapata nini? Asema Mwenyezi Mungu na mimi uniswalia. Nikimswalia mara moja na niswalia mara 10. Jambo zuri kuswaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini je, twajua Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pia kuna watu waswalia. Mimi na wewe kumswalia Mtume ni amri ya Mwenyezi Mungu, na yoyote aweza kumswalia Mtume, lakini si yoyote aweza kuswaliwa na Mtume. Yoyote aweza kuswaliwa na Mungu, maadamu umemswalia Mtume, Mwenyezi Mungu atakuswalia. Lakini je, ndugu yangu, wajua kwamba Mtume ana watu yuwasalia? Allahumma salli wa sallam alayhi. Hutaki wewe kuswaliwa na Mtume? Mtume yokuswalia. Ya salam. Mwenyezi Mungu alimwambiaje katika Qur'ani? Khudh min amwalihim, tukua katika mali yao, sadaqatan, hali ya kuwa ni zaka au ni sadaka, tutahiruhum wa tuzakihim biha, zile zitawasafisha na zitawatakasa. Kisha akamwambiaje? Wasalli alaihim, na wewe waswalie, waswalie, maana na wewe pia uwaombee. Inna salataka sakanun lahum, dua yako ni utulivu kwa wao. Ukiwa unataka utulivu, ndugu yangu, kithirisha katika kuondosha kukidhia haja za watu. Kila kadri ya kunavyokidhia haja za wenzako, ujue Mtume anakuombea ili wewe upate utulivu. Njia nzuri ya kupata utulivu, ondosha shida ya watu ili na wewe upate utulivu kwa kuombewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo haitoshi kuonesha zaka umuhimu wake kuwa wewe utapata kuombewa dua na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kwa kuwa makusudio ya zaka ni kuwapa kila mwenye haja ili ukuze ile imani yao na uwasaidie katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dini imekuja kutuamrisha tutoe zaka na ikaelezea nini cha kutolewa, ni kiasi gani cha kutolewa, namna gani yatolewa, kwa muda gani zatolewa, na ikajalia katika fungu katika hilo zinazotolewa ni kuwasaidia wale wenye dhiki, na fungu jingine ni kuwapa imani na kuwapa moyo wale ambao ni madhaifu wa imani. Kadhalika kuna fungu likawekwa katika kunusuru dini na kuitangaza dini na kuleta amani katika dini. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Suratul Anfal, hatta la takuna fitnatun, mpaka kusiwe na fitna ulimwenguni, wayakuna dinu kulluhu lillah, iwe dini yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo zaka kama ilivyoamrisha sharia. Japokuwa Waislamu wengi hawajui masala ya zaka, hawajui hakika ya zaka, hawajui umuhimu wa zaka, hawajui malengo ya zaka, hawajui faida ya zaka. Wa ahmalu ba'da dhalika adaaha, natija ikawa hawatekelezi itakiwavyo. Illa man rahima rabbuk, ni wachache. Wa qalilun mahum, ni kidogo sana. Hizi zaka peke yake yatosha mlango wa zaka. Lau mtu ambaye kwamba ni athib, yule mulhid asokubali Mwenyezi Mungu, asokubali dini, lau akakatwa akaisoma zaka kiundani, yatosha kuonesha kwamba hii dini yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haikubaliki kiakili Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye hakusoma, hana madrasa, hana chuo, hana university, hana college, hana chochote, alotumilizwa katika umma ambao kwamba alosema yeye ummatun ummia, umma ambao haukusoma, aweze kuweka nidhamu peke yake ambao kwamba ni nidhamu ya uadilifu, mfano wa dini ya Kiislamu. Bitafkirihi shakhsi, aje kama yeye, yani ni fikra ya mtume iwe hini la, au bimaalumatihi alqalila, au kwa kile kichache alokijua aweze kutuwekea mpangilio wa zaka. Lau si kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake amemhusisha kwa wahi wake akamteremshia kwamba kuna na nidhamu ya zaka. Akamfundisha asoyajua, akapata kujua umuhimu kama alivyompea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka adhima. Mungu akakufundisha usoyajua na fadhila za Mwenyezi Mungu ni kubwa kwako wewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamfundisha kwamba kuna na zaka, tukhadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim, hutukuliwa kwa matajiri wakapewa maskini wale wale. Hata wasokuwa Waislamu utaona waliwahi waposoma nidhamu ya zaka walikuja wakakubali, ambao utakuta kuna Waislamu wengi waona Uislamu umekosea kuweka nidhamu kama hini, lakini wasokuwa Waislamu walikuja wakakubali, ambao masikitiko utakuta baadhi ya Waislamu waliweza kuitia dosari dini kwa hii mpango wa zaka, lakini wasokuwa Waislamu, yani wao ni Waislamu, dini yao ya Kiislamu, lakini wakaitia dosari Uislamu kwa mpangilio tu wa zaka. Mungu akawaleta watu wasokuwa Waislamu kutoka nchi za kimagharibi, wakaelezea, wakaisoma hii nidhamu ya zaka, wakaisifu na wakasema hakuna nidhamu bora katika ulimwengu yenye kuleta mapenzi, yenye kuleta umoja kama nidhamu ya zaka. Kuna bwana mmoja aitwa Arnold. Arnold huyu ana kitabu amekiita Ad-Da'watul Islamia, kilikuwa kwa kizungu hichi chikafasiriwa, aelezea an sha'air lislam, aelezea swala ni nini, zaka ni nini, hija ni nini, saumu ni nini. Akaelezea hija na faida zake na daraja zake na fadhila zake na malengo yake. Kisha akaja akaelezea zaka, akaelezea atilia mbali upande wa mpangilio wa hija, utakuta katika zaka fardhan akhar, ni faradhi mpya nyingine, ambao faradhi kama hii ya zaka inamkumbusha Muislamu neno la Mwenyezi Mungu aliposema innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu. Na hii ndio mpangilio wa kidini ya Kiislamu, wahakikishika, wapatikana ala suratin raia tabathu ala dash, yani we mwenyewe unbelievable. Mbona hii mpangilio ni mpangilio wa nani alioweka mpangilio kama hunu? Watatajalla fi amali shaqa izaa almuslim aljadid, ambayo yampa yule Muislamu mpya kushangaa na kuona uzito, kuona Uislamu kweli, mimi nikisilimu nasaidiwa kutoka kwa zaka ili nipate nguvu, na bila kuangalia yeye ni jinsia gani, citizenship yake, tribe yake, kabila gani, rangi yake, mweupe mweusi, atokamana na watu wa aina gani, maadamu ni Muislamu yuqbalu fi zumrati lmuslimina wayatabawau makanahu, hujitengezea sehemu yake katika Uislamu, ala qadami lmusawa maa akranihi lmuslimina, kwamba alosilimu na walozaliwa katika Uislamu ni sawa sawa. Kitabu hichi kimeandikwa na Thomas Arnold ambacho kimefasiriwa na Hassan Ibrahim bin Hassan wa Mila. Kadhalika Lloyd Roach huyu naye si Muislamu, lakini aliweza kuandika akasema, laqad wajadtu fil islam, mimi nimepata katika Uislamu halul mushkilataini, utatuzi wa matatizo mawili. Kuna matatizo mawili Solution yake nimeipata katika Uislamu, alijtimaiyataini, ambao yote ni matatizo mawili ya kisociety, ya kijamii, allataini tushghilani alalam, ambao matatizo kama haya hivi sasa yashughulisha ulimwengu, kila mmoja yuashughulika, hajui nini afanye nini. Alula, tatizo la kwanza katika Qur'ani nimepata innamal mu'minuna ikhwa. Leo matatizo yako kwamba huyu asema yeye ni Mwingereza, huyu ni Mtaliani, huyu sijui ni Mfaransa, huyu sijui ni Mlatini, huyu ni Mwamerika, huyu ni Mwaustralia, huyu ni Muasia, huyu ni Mchina, huyu ni Mjapani, huyu ni kila mmoja ajigamba kwa ile nchi aliyokuwa nayo. Lakini Qur'ani ilikuja ikaambiwa innamal mu'minuna ikhwa. Mchina, Mpokomo, Muorma, maadamu sote tumwamini Mwenyezi Mungu, ikhwa ni ndugu sisi. Bighadhi nadhar, kwa kufunga macho kuangalia wewe watokamana na jinsia gani au watokamana na watu aina gani, sote ni ikhwa. Hii ndo utapata ajmal mabadi ishtirakia. Ikiwa kuna kitu twastahiki sisi kukiangalia tuweze kuhisi tuna umoja, ni katika kuangalia innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, waumini si kitu kingine, ni ndugu. Na kawaida ukikisifu kitu kwa sifa, ina maana kile kitu chastahiki kukipatikana ile sifa, kipatikane kile kitu. Mathalan ukasema hakuna gari kwa mbio kama Ferrari. Ferrari ni gari ya mbio sana. Ina maana ile Ferrari ikikosa mbio haifai tena kuitwa gari. Ikikosa mbio haifai kuitwa gari. Sasa innamal mu'minuna, mu'minuna sifa zao ni ikhwa, ni ndugu. Kukikosekana undugu hakukosekana, kwa kosekana imani. Wathania asema jambo la pili lilolipata ambalo kwamba ni utatuzi wa matatizo yanayotatiza ulimwengu, fardhu zaka, ni kufaradhiwa zaka, ni kuwekwa kitengo cha zaka, na hichi kitengo cha zaka kikawa ala kulli dhi malin, kwa kila chenye mali au kwa kila mwenye mali. Kila mwenye mali lazima awe na haki maalumu kwa wasokuwa na mali. Wa takhwili alfuqara haqu akhdhiha ghasban, na kuweza kuwaruhusu na kuwapa nafasi maskini kuweza kuchukua hata kwa nguvu ile haki yao ya zaka. In imtana ala aghniya an daf'iha taw'an, ikiwa wale matajiri wamekataa kutoa kwa khiari yao, tupambane nao hata kama ni kuwapiga vita. Na ndio utaona Sayyidina Abubakar as-Siddiq radhiallahu anhu aliwahi kupigana vita na wale mani zaka, mpaka akasema lau manauni iqala ba'irin laqataltuhum, lau watanikataza mimi hata kamba ya kufungia ngamia, madamu ilikuwa ikitolewa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama zaka, nitapambana nao. Wa hadha dawaul fawdhiya, na hii ndio dawa ya fujo, kwamba toa kwa khiari, usipotaka watu watachukua kwa nguvu, kutakuwa hakuna tena ugomvi. Twajua sisi matajiri waache wachume, lakini mwisho wa kwisha lazima wana haki watatuganyia. Kadhalika Al-Ustadh Muhammad Kurd, huyo naye ana kitabu alikiandika kukifasiri kitabu cha Kimagharibi. Mwenye huyu kitabu cha Kimagharibi alikuwa akisema ilikuwa hii tax ni faradhi kidini ya lazimu kwa kila watu watekeleze.
Wa fadlan, na ni ziada an hadhihi sifati diniya, juu la kuwa wewe umeshika kila aina dini, lakini kuna na sifa nyingine ya kutekeleza faradhi ya zaka. Lakini zaka hii, zaka kama zaka, nidhamun ijtimaiyun, ni nidhamu ya kijamii, amun, yenye kuenea kila jamii, na masdarun ni machimbuko, tadakhiru bihi daula, dola huyeka akiba, almuhammadiya, dola Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma tumaddu bihi alfuqara wa tuinuhum, kiasi cha kuweza kuwasaidia na kuwanyoshea mikono maskini na kuwasaidia matatizo yao. Wadhalika, na hilo la kuwasaidia na kuwaondoshea dhiki, an tariqati nidhamia, mpangilio, kwa njia ya mpangilio ulopangwa kawima, ulokuwa ngangari, yani msimamo uliokamilika mzuri, la stibdadia tahkimia, sio wa kibopari, sio wa kiditekta, wala ardhia taria, wala haukuzuka tu hivi hivi bila kujulikana lengo wala shabaha wala dhamira. Haya utayapata katika kitabu Al-Islam wal Hadaratu Al-Gharbiyya cha Kurdi Ali. Na hii nidhamu iliyokuwa mzuri ilikuwa Uislamu awwalu man wadaa asasahu, ndio mwanzo walioweka ni mpangilio kama hunu. Uislamu uliweka katika tarehe ya basharia ama, kwa sababu zamani watu walikilazimishwa kutoa tax, lakini si kwa malengo haya yaliyowekewa, malengo ya zaka, ilikiwalazimisha watu maalumu, wafanyabiashara, matajiri waipe nchi wao, kisha wakiangalia watafanya nini, watafanya mambo gani, watatumia ndia gani, lakini ilikuwa haileti uwiano wala ushikano baina ya watawala na watawaliwa, kwa sababu hawatumii kwa namna itakiwavyo ile taksi. Na ndio utaona imepokewa na hawa Masiuniyun, Masiunism walioko Faransa, wakisema inna lidini lislami, hakika nda dini ya Kiislamu, yani dini ya Uislamu inayo min alkifayati, kitu cha kuwatosheleza, ma yajaluhu yatashaddadu fi tahqiqi fikrati almusawa, kitu ambacho kwamba waweza kukikazia katika kuweza kuhakikisha fikra ya usawa. Nayo ni kupitia njia gani? Bifardhi zakati allati yadfa'uha kullu fardin libaiti lmal, kwamba kila mmoja maadamu ana uwezo, pesa zake zimefikia kiasi fulani, kuweza kufaradhia zaka. Wa huwa yunahidhu duyun arribawiya, na hii utaona yapingana na madeni ya kiriba. Zaka la, hakuna deni la riba, uambiwe lipa mali ni yako mwenyewe, huna kulipa, toa percentage fulani uwasaidie watu. Huipi serikali kwamba ni ya serikali, la, yapewa ni kusaidia wasokuwa na uwezo. Wadharaibu ghairi almubashara, na utakuta ni taksi hazikuja direct, allati tufradhu ala alhajati alulawiya aldharuriya, ambazo hufaradhiwa kwa zile haja ambazo ni za dharura ambazo tutazipa kipawa mbele. Kadhalika kuna bwana mmoja aitwa Mtaliani Doktora Fagleri katika kitabu chake ambacho kwamba amekiandika kwa unwani Difaun anil Islam asema laqad i'tarafat jami'u al-adyani, zimekubali dini zote ila haddi ma, mpaka kwa kiasi ambacho kwamba hata hakiingiliki tena akilini, bil ahamiyati al-akhlaqiya, kwamba ni muhimu watu kuishi na tabia nzuri na tabia njema, wal ijtimaiyati al-kubra, na kushikamana kulikuwa kukubwa, allati yantawi alaiha, ambao kwamba utakuta katika hizi tabia wanazozifanya zinazozungumziwa na kushikana, utapata ndani yake iko katika masala gani? Takdimu sadaqat. Kila mmoja aona hakuna jambo litafanya watu washikane kama kutanguliza sadaka ili kuwasaidia wasokuwa na uwezo. Wa awsat bidhalika, akausia kwa hilo, biwasfihi, kwa kusifu kwake, tabiran hisiyan ani rahma, kwamba hili ndiyo rahma, ndiyo kuonesha watu wanasikitiko. Lakini Uislamu, hizi dini nyingine zote zimekubaliana hiyo, lakini dini ya Kiislamu yatamattau wahdahu, yani ya enjoy, ya starehe, ya pumbaa peke yake dini ya Kiislamu, bilmajdi almutamathili, kwa utukufu ambao kwamba twaweza kuupigia mfano utukufu kama huo au unaoonekana fi ja'li sadaqati ilzamiyan, kujalia sadaka ni ya lazima, zaka ni lazima. Naqilan taalim almasihi ila dunya al-amr wa min thamma ila dunya alwaqi fakullu muslimin mulzamun. Unaona waqi yataka namna hiyo, yani reality itakiwa watu waishi namna hiyo. Wewe unacho lazima, wataka hutaki, msaidia sokuwa nacho. Kivipi sasa? Bi an yukhassasa juz'an min tharwatihi limaslahati alfuqara, kila mwenye nacho lazima kuhusishwa kitu maalumu kwa ajili ya wasokuwa nacho, na ndio ukaona kwenye zaka imewekwa 2.5. Walmuhtajina, na wenye shida, walmusafirina, wageni, walghuraba, wenye kusafiri ili wapate kufika kwao, wageni wakifika watasaidiwa kutokamana na nini. Na wakati inapotekelezwa faradhi kama hii ya zaka, hapo tutaweza kumfanyia test, kumjaribu, kumfanyia mtihani. Almuminu hissan a'maqu min alinsania. Je, huyu anao binadamu? Huyu mumin yaweza kuwa mtu yuwaswali, yuenda Maka, yuenda Madina, yuwajenga misikiti, lakini hana binadamu kusikitikia wasokula, wasokuweza kujitibu. Kadhalika wayutahiru ruhahu, na itwahirishe ile roho yake minashuhi, na kuwa na pupa. Yeye ataka tu kukusanya, yeye kila shughuli ataka yeye tu. Wayakhudha fi murawadati al-amal, na apatilize au atukue au awe katika siku zote yeye murawadati al-amal, ana matumaini bilfauzi, kwa kufaulu, kwa kufuzu, kwa kupata, kwa kuzawadiwa, bilmukafaati lilahia, ili apate kulipwa na Mungu tu. Mimi nikitoa zaka napata nini? Mungu atakulipa, Mungu atakupa. Ama Waislamu pia na wao wanao maelezo mazuri ya kuelezea kuhusu zaka, wakasema innal islama yamtazu ala jamii al-adyani wa sharai bifardhi zakati fihi, Uislamu watafautiana na dini zote, sharia zote zilizotangulia kwa kuweka kwake. Kuwekwa nini?
Kufaradhia zaka. Kama yatarifu bihadha hukamau jamiu lumami wa uqalaiha, kama wanavyokubali kuhusu hili la kuwekwa zaka kwamba Uislamu umetofautiana na dini nyingine. Wale watu ambao kwamba ni mahukama, watu wenye hikma, magenius, werevu, wenye akili, umma wote kwa tabaka zote. Na lau Waislamu wataisimamisha hichi kifungu cha zaka kisawa sawa, wallahi hakungepatikana katika Waislamu baada ya kuwa Mwenyezi Mungu amewajalia wana utajiri sana na akawafungulia katika utajiri wao, kungepatikana fakirun mudqi, fakiri asokuwa na uwezo kabisa. Ukiona kuna maskini anyanyasika wa Kiislamu, jua kuna tajiri amekula zaka zake. Wala dhu ghurmin mufji, wala mwenye deni ambao kwamba lenye kutia utungu, lenye kumtia dhiki, lenye kumuumiza, lenye kumuondoshea maisha yake kwa haraka. Walakin aktharuhum taraku hadhihi alfaridha, wengi Waislamu hawatekelezi zaka itakiwavyo. Fajanahu ala dinihim wa ummatihim, wakaitenga kwenye dini yao na kwa ummati wao. Fasaru aswa min jamii umami halan fi masalihim almaliya wa siyasiya. Ndio kaona Waislamu tuna hali mbovu. Waislamu maskini ni wengi, Waislamu wenye shida ni wengi, Waislamu wenye matatizo ni wengi, na kila ukitamali wewe wale wenye msimamo wa ukweli utakuta ndo wenye shida nyingi. We angalia Waislamu tuko mapote tofauti tofauti, tuko madhehebu tofauti tofauti. Kila wale ambao kwamba wao ndo miskini wako na ukweli zaidi, ndo utawakuta wenye shida zaidi. Utawaona Waislamu katika kimaisha tuna matatizo kimaslahi ya mali, tuna matatizo financial, kisiasa, mpaka tumekosa ule ufalume wetu wa Kiislamu na utukufu wetu na ukubwa wetu. Tumekuwa sasa twahitaji misaada kupitia Red Cross, kupitia sijui chama gani. Zama si za Kiislamu twahitaji ziwasaidie Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu wameata lile lao, na hii ni kawaida. Ukiona wewe utakuta kuna watu matajiri wako radhi kufurahisha marafiki kuliko kufurahisha familia. Huyu si kina fulani mbona miskini hivyo? Kwa sababu familia yake haimwangalii, jamaa zake wameata kuangalia anayostahiki, wamekwenda kuangalia wasiostahiki. Na ndio mimi husema mara nyingi msemo kama hunu, katika mambo ambayo kwamba yasikitisha ni dhulma ya kiubinadamu insania, ni kuwapa maskini chakula kilobakia na kualika matajiri chakula kipya, ni kuwapa maskini vitu vya kutumika na kumpa tajiri kitu kipya asokuwa na haja nacho. Bwana, na hii kanzu sivai tena, kisha ukamnunulia tajiri kanzu mpya ukampelekea, mpaka ule tajiri ajiuliza, sijui nitaivaa wapi, sijui nitaivaa lini, kanzu mimi nazo tele. Dhulma ya kijamii hii. Hata fi tarbiyati abnaihim. Weangalia leo Waislamu ni sehemu chache utakuta Waislamu tuna skuli zetu, Waislamu tuna hospitali zetu, Waislamu weangalia missionary wana hospitali zao, wana skuli zao, wana church zao, wana charity zao, lakini uliza Waislamu kwa nini? Na sisi tuna mpangilio nidhamu iliyokuwa ya nguvu sana, na Waislamu ni matajiri sana. Bali utakuta mpaka baadhi ya watoto wetu tuwapeleka kusoma katika skuli za missionary, kisha wakiambiwa hairuhusiwi hijabu tuwe wakali. Stahili. Hata tukaambiwa haruhusiwi kuvaa kanzu, waende na suruali fupi, wana haki. Au kuwapelekea kwa watu ambao kwamba ni mulhidina, sijui anahitaji wale wasokubali dini, atheism, sijui atheist, hao upeleke mtoto skuli ya maatheist, kitosha utamlaumu nani? Wawaharibu wale watoto tabia, mpaka wawaharibu na dini yao na dunia yao, wakatishwe na Uislamu wao, wakatishwe na mtume wao, wakatishwe, watengwe na Mola wao. Na utakapokuwauliza kwa nini nyinyi Waislamu tusiwe na skuli zetu, tusiwe na madrasa zetu, tusiwe na hospitali zetu, tusiwe na charity zetu, tusiwe na society zetu, tusiwe, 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 wasema innana la najidu min almali ma yaqumu bidhalika, hatuna senti, tutafanyaje? Hatuna. Angalia tu mfano, mimi niliwahi kuzungumza hapa Mombasa town, tutamani mtu ajitolee anunue flati moja. Hiyo flati asimwandikie mtu, ajiandikie mwenyewe, lakini ni flati kazi yake ni kuweza kufundisha watu wapya katika dini, iweko 24 hours. Mtu akitoka kazini kuwekwe mwalimu wa kiume na wa kike, wanaume wanaojulikana saa fulani mpaka fulani, time yote waweza kuja, aje afundishwe namna kutawadha, namna kuswali, basi hakuna masala mengine. Kazi ni kufundisha hiyo tu, si mbali, iko hapa hapa town. Mtu ile time ametoka kazini, amepata nafasi, apita pale dakika 5, ataoneshwa namna kutawadha, utatawadha hivi, na kama kuoga utaoga hivi, na namna kuswali watakiwa uswali hivi, kidogo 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 kidogo, basi haina kazi nyingine. Natamani hili jambo, lakini inshallah siku moja Mwenyezi Mungu atatoa mtu mwenye kulisimamia jambo kama hili. Wa innamal haq annahum la yajiduna min ad-dini wal aqli wa uluwi al-himma. Ukweli dini ni dhaifu, himma hatuna himma ya nguvu, hatuna raghba ya nguvu, matako ya nguvu, hatutumii akili yetu, hatuna ghera na dini yetu. Tungekuwa na himma, tungekuwa na ghera na dini, tungekuwa tutumia akili vizuri, tungeweza. Wewe utaamini hizi skuli nyingine zisizokuwa za Kiislamu sapota yao ni sisi Waislamu. Lao ingekuwa kila Muislamu ana ghera kutaka kusimama, tusisomeshe ila skuli za Kiislamu, tusipeleke ila skuli za Kiislamu. Si masala ya racism, la, si kwa sababu twajali dini yetu, twajali mila yetu, twajali akida yetu, twajali dasturi zetu, twajali tabia zetu, tungeweza. Lakini Waislamu tuko tayari kusapoti vitu visokuwa vya Kiislamu, wala hatuogopi siasa isokuwa ya Kiislamu, siasa ambayo kwamba tunajua ni kinyume na dini yetu. Ni sisi wenyewe tumejilazimisha, bila hii bwana hatutokwenda bwana, bila sijui watu fulani si hatutokwenda. La, ni sisi wenyewe, si dini iliyotuambia, kwa sababu tumekubali sisi tuwe chini ya kina bwana fulani, tupelekeshwe na kina fulani. Tumeacha dini yetu tukapotea kwa kuipoteza dini yetu.
Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Tulimsahau Mungu na Mungu akatuzazisha nafsi yetu, tuka hatuwezi kuzundukana. Kwa hiyo ni jukumu kwa kila kiongozi ambaye aona si maslahi sisi kuwa chini ambao si dini yetu kupelekeshwa. Twaweza kuwa na supermarket zetu, haimaanishi huku ni kukatana, la, huku ni kusapotiana. Twaweza kuwa na hospitali zetu, bal twaweza kuwa mpaka na transportation zetu, kwa sababu leo machachi, we angalia, kila kanisa utaliona lina parking zalipisha au ina kitu fulani. Misikiti angalia haina chochote. Kwa nini na sisi tusiwe nao? Kwa nini na sisi tusiweke? Kwa hiyo ni lazima kwa kila wale viongozi waonao kwamba ni muhimu kusuluhisha umma, kuuregesha umma katika njia yake, tuweze kuwatengeza wale ambao kwamba bado wana chembe chembe za kutaka maendeleo ya kidini iendelee. Kuwe kuna mfuko wa Kiislamu wa matibabu, mfuko wa Kiislamu wa kusomesha, mfuko wa Kiislamu wa kuzika, mfuko wa Kiislamu wa kusafirisha watoto kwenda kusoma, mfuko wa Kiislamu wa kuweza kuwaozesha watoto. Tutengeneze sisi wenyewe charity zetu sisi kwa kupitia nidhamu maalumu, nidhamu ya zaka. Tuangalie ndani yake. Mathalan, twaweza katika fungu la zaka tukaweka fungu la zaka limuallafatil qulub, wale wanaosilimu wapya vipi watasomeshwa Uislamu. Kadhalika wenye madeni vipi tutawasaidia kulipa madeni yao, ni madeni aina gani na vipi tutawasaidia. Kadhalika wasokuwa na uwezo wa kupata chakula vipi tutaweza kuwapa kula, matibabu vipi tutaweza, maskini ambao hawawezi kujitibu vipi tutaweza kuwatibu. Lengo na madhumuni tahriri shuubi almustamara min alistibadi, kuwafanya freedom shaab, jamii ambayo kwamba imetawaliwa kisaikolojia na kufanywa watumwa kwa kuwa bila ya kitu fulani hatuwezi. Leo angalia ni wangapi kutoka hapa wakaenda KCMC Moshi, hospitali ya Moshi ambayo ni hospitali ya kimashinari, kwa sababu hakuna hospitali ya Kiislamu utapata kwa matibabu mazuri ya rahisi ila ni Moshi. Moshi si hospitali ya Kiislamu ya kimashinari, lakini tutatoka sisi Waislamu twende huko, hata sisi mashehe. Kwani hivi kweli Waislamu viongozi hawawezi kuweka? Hatuna matajiri wa Kiislamu wawezao kujitolea wakaweka nidhamu kwamba kutakuwa na hospitali ya kutosheleza watu wasiweze tena kwenda Moshi, ya kuweza kusaidia jamii. Sisi tuna fungu la wasiojiweza, kuna fungu sabilillah. Hii ni moja ni sabilillah, kuwatosheleza watu waweko katika njia ya Mwenyezi Mungu kisawasawa, ili tupate kuirudisha hukumu ya Kiislamu, watoto wasome Kiislamu, watoto wapate kuijua dini yao, watoto wajue murua wa Kiislamu. Na hii utaona ni jihadi muhimu zaidi. Leo angalia mabinti zetu uimbishwa kwaya, sijui wakapelekwa mbio, wakafanyishwa sijui machezo gani na machezo gani. Na leo kuna damu kubwa sana, sapoti kubwa inaokuja haswa miji ya Kiislamu kwa zile society ambazo si za Kiislamu, ili kuweza kuwavutia Waislamu waingie katika society kama hizo. Kwa hiyo ni muhimu wasimame Wale ambao kwamba ni wasomi, wana fikra nzuri, wakae pamoja na matajiri, wauze sera, wauze maoni namna gani wataokoa umma na tatizo kama hili. Na hii ndio moja ilikuja katika zaka. Kwa hiyo zaka tukiitoa kwa Waislamu wote au wingi wao kwa nidhamu ambayo kwamba iliyopangwa na Mwenyezi Mungu, yatosha kurejesha Uislamu katika utukufu wake, yatosha kurejesha Uislamu kile alikuwa ambacho kwamba kimepokonywa, walipokonywa na maadui ya Kiislamu, na kuwaokoa Waislamu katika utumwa wa kutawaliwa na wasokuwa Waislamu. Si kitu kingi, lakini kila mmoja lao akatekeleza kila 2.5 akaitekeleza, au al-ushri au robo al-ushri katika makulima au hayawani wenye kutolewa, tutakuwa tuko mbali sana. Lakini twaona tukitoa tutapungukiwa, twaogopa kutoa itakiwavo. Ibaki yao ni kunyanyasika Waislamu, ni kudhulumika Waislamu, ni kuonekana Waislamu hatuna maana, hatuna maendeleo yoyote, hatuna utukufu wowote, hatuna jukumu lolote, hatuna kheri yoyote. Lakini insha Allahu taala Mwenyezi Mungu atatuletea watu ambao kwamba wataweza kuusimamia Uislamu kwa hali ambayo kwamba yamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna suala lolote, bismillah.